Assalamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadh, mimi nina swali.
Bismillah.
Je, yafaa kumwoa mwanamke aliye juu yako kimapato?
Inshallah. Watoto wadogo mwanzo kufikiria na kuoa mapema. Inshallah, swali zuri kabisa. Yafaa kumuoa mtu aliye juu yako kimapato? Naam, inafaa. Lakini wale wazee wanatuambia kwamba kuna mambo mawili. Sikizeni vizuri wanangu, haya ni maneno muhimu sana katika maisha yenu baadaye. Siku zote ukioa mke ambaye kwamba aliyekuzidi kimapato, sawa, au amekuzidi kitu fulani, mara nyingi ule mke hakuthamini. Ule mke wa mara nyingi, yani mara nyingi inatokea kama vile Khadija, Sayyidina Khadija alimheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama alikuwa amemshinda, lakini kulingana na hali ile tuko nazo leo wanawake zetu hawa ni ngumu. Kisha vile vile pia wanakuwa unadharaulika katika ile familia mbaya zaidi, yani kwa sababu leo kutatokea ni mchango, ni jambo fulani katika upande ule wa mke, zile pesa watakazotoa wale mashemeji zako wengine au wale wa nyumba wenzako, wale watu mlio pamoja, kwa sababu wao maisha yao ni ya juu na wewe maisha yako ni ya chini, wewe utabidi utoe kitu kidogo sana. Kwa hivyo bila shaka hata kama mke aweza kukuthamini, lakini katika familia hutothaminika. Jambo la kwanza litapatikana. Na jambo la pili wanatuambia kwamba lau ukioa mwanamke ambaye kwamba yuko chini yako wewe, labda mathalan kuna kabila fulani kwenu mwaidharau nyinyi, sawa, utakapomuoa ule mke, wanasema kwamba si mke atakayedharaulika wala si wewe utakayedharaulika, watakaodharaulika ni watoto wako. Kivipi? Itakuwa mazo, hebu ondoka wewe, kaa kwa hayo makochi, wewe unaweza kukaa katika hayo makochi, na labda na nyumbani kwenu wewe, lakini kwa sababu mke wako ni kabila fulani, utasikia ule mtoto wako hata ile kabila yako hanasibishi tena. Ndivyo ama sivyo? Anasibishwa ile kabila nyingine, anatajwa ile kabila ya mamake ya kudharaulika. Kwa hivyo inakuwa ule mtoto anakuwa na unyonge, hana raha, hana furaha katika ile familia. Kwa hivyo ni lazima uchunge sana katika kuoa, uangalie ni nani ambaye kwamba unaitaka kumuoa. Usioe mtu uko juu yako sana wala mtu uko chini sana, watu mtu katikati, mtu ambaye kwamba umeendana sawa, ndio yale maisha yatakuwa. Na iko mfano katika Al-Qur'anul Karim, falamma qadha Zaid minha wataran zawajna Zaid na yule Fatima. Mambo mengi yalitokea baina yao wawili, kwa sababu Zaid alikuwa ni nani mwanzo? Ni mtumwa, kisha akaachwa huru. Kwa hivyo Fatima akaona mimi ni Mkureishi, mtu ambaye kwamba ni muungano, itakuwaje? Hao ni wanawake wa kimaswahaba, je hao wanawake wetu? Kwa hivyo lazima tuchunge sana katika kuoa. Nadhani umejibika inshallah. Shukran. Naam.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Bismillah.
Sasa kama nimelala msikitini na nikatokwa na maji ya uzazi, nitaendelea kulala ama nitatoka?
Naam. Mashaallah. Swali zuri sana. Kuna bwana mmoja sehemu za Syria kule Syria, alikuwa amelala msikitini wakati wa baridi kali sana. Alipolala na akaota, akatoa maji ya uzazi, akatoka nje, akachukua maji akaoga. Siku za baridi kali sana, si kama huku kwetu, unajua kule miazale sehemu kuna milima. Alivooga akazimia, akaanguka chini. Watu fajiri walipokuja kumkuta amekaa kando kando abirika hapo. Wanamwangalia, wanamshika na mwana baridi mwili wake, akamchukua chukua moto akamkanga kanga kidogo, akapata fahamu, akamka. Kuulizwa ni nini mbaya? Akasema nimelala nikaota msikitini bwana, ikabidi nitoke, vile najua ni haramu. Lakini kwa nini uoge basi? Saa kweli ni haramu kwa msikitini, lakini kwa nini uoge? Ungelitayama mtu ukafanya nini? Ukarudi. Akasema wallahi hata sijui kama ilikuwa kuna kutayama. Kwa hivyo ikiwa ni wakati ambao kwamba si wa baridi unaweza kuoga, utaweza kuoga. La, ikiwa ni wakati ni wa baridi utafanya nini? Utatayamam, utarudi zako na swala utaswali, kisha baadaye jua litakapotoka na kuoga utafanya nini? Utailipa ile swala. Allahu aalam. Nadhani nimejibika. Naam, lakini ni haramu kukaa msikitini ukiwa na janaba. Naam.
Ustadh, pia mimi nina swali.
Bismillah.
Mathalan, mimi ni mwanabiashara, alafu nikienda kwa mganga, alafu mganga akanipatia kitu ya kufanya biashara yangu ikakua.
Sana. Sana.
Je, hiyo ni shirka ama si shirka?
Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah na maradhi. Katika mitihani mikubwa ambayo kwamba imewapata umma leo ni watu kwenda kwa waganga. Na nikifananisha swali lako hili, ni swali mara nyingi hata wanawake pia huuliza. Anakuambia ustadhi, mimi nina mume na nimeenda kwa mganga, sikuwa na nia kumdhuru yule mume, nia yangu yule mume anifanye nini? Anipende mimi peke yangu. Je, nitakuwa nimefanya shirki ama sikufanya shirki? 100% utakuwa umefanya shirki. Na niwaambie wanangu, baya zaidi katika hili, mbali na kuwa umefanya shirki, yataka na wewe ufikirie, ati hivi ni kweli nimeenda kwa mganga amenipatia karatasi nikafunga tu kwenye mlango, sawa, au nikaizika tu chini, kisha wateja wakaja. Kweli karatasi ina nguvu ya kuvuta watu?
Karatasi ina nguvu ya kuvuta mtu? Karatasi haina nguvu ya kuvuta mtu. Ni nini kinachovuta mtu? Ile karatasi inatumiwa na majini. Sawa, ile majadwali itakapochora ile matalasimu, ile ni signs fulani ambazo kwamba unazowapatia kazi nani? Majini. Sasa madhara makubwa baadaye yanayokuja, bali dhara hili kubwa la shirki, madhara makubwa yanayokuja, wale ulama utiba wanasema ni kwamba ile kazi yako itakapofanywa, sawa, wateja wakaja na labda mathalan ile kazi ukafunga, ama kazi sasa ishashika, hata una haja nayo tena, ina maana ile karatasi ilikuwa ikitumikiwa na nani? Na majini. Hawa majini hawalikuwa hawako hapa around, wamefanya nini? Wamekuja kufanya ile kazi. Baada ya hapo hawataondoka pale mjini. Ndio maana utakuta leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi katika miji karibu yote sahi, watu kila mara wanapagawa na mashetani. Watu waliosababisha sana hao mashetani kuenea katika miji ni hawa watu ambao kwamba wanafanya vitu kama hivyo. Mtu anachukulia tu kwamba ni kazi tu amefanya, kumbe ashamweka jini ndani ya mji, na mwingine na mwingine na mwingine. Ndio maana utakuta kila mara watu wanajipagia pagawia tu, watu wanajiangukia angukia kwa sababu ya madhara kama hayo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwamba mtu afaa ajiepushe. Nadhani umejibika. Shukran, jazakallahu khair.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Bismillah.
Nimekopesha kwa mtu na muda umefika wa kunilipa, ila amenicheleweshea.
Sana.
Je, atapata madhambi?
Naam. Haya, tuseme kwamba mimi ikiwa mimi nimekopesha kwa mtu au mtu amekopesha kwangu, na katika kukopeshana tukaekeana muda. Bwana, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 20. Sawa? Nitakupatia leo, ikifika tarehe 25 inshallah taala uniregeshe pesa zangu. Ni sawa, haina tatizo, sawa. Katumia, kafanya shughuli zake, ifika tarehe 25 na naam kweli anao pesa. Lakini labda hatukupatana tu, mimi nina shughuli zangu na mambo yangu labda, na yeye hakunitafuta, na nazo zile pesa ana uwezo wa kunilipa, lakini asinilipe. Ama tukakutana nikamwambia bwana, mimi nipatie, sawa, inshallah atakulipa kidogo kidogo, mambo si mazuri. Na ile hali ile pesa anafanya nini? Akaonayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema matlul ghani dhulmun, kuchelewesha mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kulipa ni dhulma. Kila siku ukimchelewesha, kila saa ukimchelewesha, kila dakika ukimchelewesha, Allah anakuandikia madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume chake anasema mtu ukimkopesha na hana uwezo wa kulipa na ukamwambia ni sawa bwana, wacha nitakuongezea muda. Mtume anasema yale masaa yote uliyomuongezea, zile siku zote, wiki yote, mwezi wote uliyomuongezea, Allah anakupatia ajira kila siku ya sadaka. Sasa unaona kinyume, huku ukimpatia muda Allah anakuongezea thawabu, na huku ukichelewesha bila sababu yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wallahi watu wengi sana wanapenda. Tuseme kwa mfano kama fizi za shule, mtu ana uwezo kulipa mwanzo wa mwezi, labda tarehe imewekwa deadline ni tarehe 5, yeye atapisha tarehe 10. Kila siku anayochelewesha Allah anamwandikia madhambi. Mfano fees za madarasa zimewekwa mpaka mwisho tarehe ngapi? Tarehe 5, yeye akalipa tarehe 10. Wallahi kila siku anaichelewesha anapata madhambi, na yeye hajui maskini. Watu wanaona tu ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ni vizuri pia tukawaambia wazazi hili jambo waweze kulitambua. Nadhani maswali yenu yamejibika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.